Chukua muda kidogo kwa sababu tunasoma lugha mbili. Maandiko tunasoma katika lugha mbili inachukua muda. Ndio.
Da lammets brød det første af de syv segl, hørte jeg et af de fire levende væsener råbte med trompetens røst: Kom! Derefter så jeg en hvid hesten med en rytter, som holdt på en bue i hånden. Rytterne fik udleveret en sejrskranse, og han red afsted fra sejr til sejr, hvor han var bestemt at sejre. Amen.
Baada ya kanisa kunyakuliwa, linakuwa mbinguni, Yohana akaona mbele ya kile kiti cha enzi cha mwana kondoo kitabu chenye mihuri saba.
Efter menigheden var taget op, og alle op i himlen, så fik Johannes set foran lammets trone en bog.
Na ulipofunguliwa muhuri wa kwanza, Yohana akaona anatukia farasi mweupe.
Efter første segl blev brød, så kom en hvid hest.
Huyo farasi mweupe wa Ufunuo sura ya 6,
Den hvide hest, som vi har lige læst om i 6.
na yule anayempanda ambaye ana upinde, ndiye mnyama huyo mwenyewe mpinga Kristo ambaye atakayekuja kutawala dunia hii.
kapitel, og har en bue i hånden. Og det er den rytter, det er den, hvad hedder det, antikrist, der kommer til at regere over hele verden.
Kuna watu wa madini mengine au madhehebu mengine
For der er mange fra andre religioner,
wanafundisha kwamba huyo ni Yesu Kristo anakuja kupigana na kanisa bandia.
som siger, at det er den der hest, det er Jesus Kristus, der kommer til at slå med menigheder.
Lakini sivyo.
Men sådan er det ikke.
Sivyo.
Det er ikke sandt.
Yesu Kristo anapokuja kwenye farasi mweupe ni yule farasi mweupe wa Ufunuo sura yake ya 19.
For når Jesus kommer på en hvid hest, det er det, der står i Johannes åbenbaring kapitel 19.
Huyo ndiye Yesu ambaye upanga unatoka kinywani mwake
Det er ham, Jesus, hvor sværdet kommer ud af hans mund.
na jeshi la mbinguni likimfuata.
Og hele himmelske hæren efter ham.
Tulizungumza hiyo wakati wa unyakulio wa kanisa, wakati tulikuwa tunafundisha juu ya unyakulio wa kanisa.
Vi læste om det her på en anden seminar.
Sasa atakapokuja huyu mnyama mwenyewe
Men der er ham her hest, som vi snakker om.
kuja kutawala hii dunia, atakuja kwanza juu ya farasi mweupe.
Når han kommer og hersker den her over hele verden, han kommer på en hvid hest.
Farasi mweupe inamaanisha nini?
En hvid hest, den symboliserer.
Rangi mweupe inamaanisha amani au salama.
En hvid hest, den symboliserer fred og ro.
Kwa hiyo utawala wake mwanzoni atakapokuja,
Hans første begyndelse hersker over,
ataonyesha watu kama vile ametawala kwa amani na kwa salama.
han vil vise mennesker, at han regerer i fred, han bringer fred.
Dunia yote, dunia yote sinapiganisha wawe na amani na salama, si ndio?
Er det ikke det, vi kæmper for? Vi skal have fred over hele verden.
Lakini Biblia inasema ana upinde mkononi mwake.
Men Bibelen siger, at han har en bue i hånden.
Na upinde ni silaha, si ndio?
En bue, det er et våben.
Nani anayekuja na silaha ambaye ataleta salama?
Hvem bringer et våben til et fredssted?
Yupo? Hayupo.
Hvem kan medbringe et våben og sige, at han kommer med fred?
Kwa hiyo ule upinde ni silaha.
Så bue det er et våben.
Kwa hiyo katika utawala wake hamtakuwa amani na salama.
Det vil sige, at hans regering, der kommer til at være fred og ro, nej.
Ule weupe, ile amani na salama anayokuja nayo ya uongo ni ya uongo tu, ya kudanganya mataifa ili mataifa wamkubali.
Den der fred og ro, han kommer med, det kun er vildled med nationalitet, og så vi kan følge ham.
Hatutachambua sana namna gani ilianza kuandaliwa hiyo amani na salama ya kipindi cha kwanza cha utawala wake, maana utakuwa utawala wa miaka 7 tu, ni mdogo sana, miaka michache sana.
Ham der kongens regering, det kommer til at kun være 7 år regering, 7 år hersker.
Ndio Biblia inasema ya kwamba kama zisingelifupishwa hizo siku zake kusingeliokolewa mtakatifu hata mmoja.
Så Bibelen siger, at hvis de dage var ikke, de år var ikke kortere, så var der ikke ingen, der bliver frelst.
Hatutafika huko sana, lakini tutaona mengine tena jioni kwenye maombi.
Vi kommer til at have noget mere om det her senere til bøn.
Kwa hiyo wana wa Mungu, hivyo ndivyo jinsi utawala wake utakavyokuwa.
For det er sådan, at hans regering kommer til at være.
Bwana tusaidie sana.
Må Gud må hjælpe os rigtig meget.
Bwana tusaidie mara.
Og må Gud hjælpe os rigtigt.
Tulisema ya kwamba huyo alionekana kuwa ametoka katika bahari.
Vi læser, at ham der han vil komme fra havet, fra vandet.
Ametoka katika bahari.
Kommer ud af vandet.
Ile bahari ni nini?
Og de vandet der, de havet, hvad er det? Hvad symboliserer det for?
Bahari
Et havet,
katika Ufunuo kwa mambo yatakayokuja,
i åbenbaring om ting, som vil ske.
kuna sehemu mbili kubwa ambazo Yohana alioneshwa.
Der er to store steder, hvor Johannes bliver åbenbaret om havet.
Akaonyeshwa mnyama atokaye katika maji mengi au katika bahari,
Han så et uhyre komme ud af havet,
na akaonyeshwa mnyama atokaye katika nchi.
og han så også et uhyre komme ud fra landet.
Yule atokaye katika bahari,
Ham, der kommer ud fra havet,
yani ni mfalme atakayetoka katika mataifa
det er en hersker, der kommer ud af nationerne.
na lugha na jamaa.
Og sprog og hele familie.
Kama tunasema mataifa, yaani ni kinyume cha taifa la Israeli.
Det vil sige, hvis vi siger andre nationer, så er det nationer ud fra Israel.
Kwa hiyo atatoka katika mataifa mengine tofauti na Israeli.
Det vil sige, at han kommer ud fra andre nationer, ikke Israel.
Ndipo mahali ambapo huo mfalme na huo utawala utatukia.
For det er der, hvor den der hersker, den der konge vil udspringe fra.
Soma kwanza sura yake ya 17 ya Ufunuo na verse yake ya 15.
Vi læser Johannes Åbenbaring kapitel 17, vers 15.
Tunasoma katika Ufunuo wa Yohana 17 na haya yake ya 15. 17:15 Apocalypse. Biblia neno la Mungu linasema hivi, tusome katika jina la Yesu Kristo. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Amen.
Amen.
Der står sådan her, Johannes Åbenbaring 17, 15. Derefter sagde englen til mig, de mange vand du så, der hvor kvinden bor, symboliserer al verdens folkemesse, alle folkeslag og sprog. Amen.
Eti yale maji uliyoyaona
At de mange vande du så,
ni mataifa na jamaa na kabila.
at de folkeslag og alle verdens folkemesser.
Maana mahali hapa Yohana alionyeshwa tena yule kahaba mkuu anapanda juu ya mnyama, alafu anatoka pia juu, iko juu ya maji.
Og det for det her, hvor Johannes så ham der, hende deres kvinde, der kommer på uhyre og kommer ud fra vandet.
Kwa hiyo hapa tunachukua neno kuhakikisha ya kwamba kumbe yale maji au ile bahari ni mataifa.
Og her kan vi forstå, at de mange, mange vande, de havet der, de symboliserer folkesmæssigt, folkeslag.
Na mnyama huyu wa kwanza katika Ufunuo,
Og det første uhyre i åbenbaringen,
huyo ndiye mpinga Kristo,
det er ham, der er antikristus.
na huyo ndiye atatawala dunia nzima.
Og det er ham, der kommer til at herske i hele verden.
Na huyu mnyama wa kwanza katika Ufunuo
Og det første uhyre i åbenbaringen,
ni sawa na mnyama wa nne katika Danieli.
det er det samme som den fjerde dyr i Daniels bog.
Mnyama wa kwanza katika Ufunuo ni sawa na mnyama wa nne katika Danieli.
Det første uhyre i Johannes åbenbaring, det er det fjerde dyr i Daniels bog.
Kama ukisoma Danieli sura yake ya 7 na verse ya 7 hadi 8,
For hvis du læser Daniels kapitel 7, vers 7 og 8, den 7.
katika sura ya 7 ya Danieli, katika sura ya 7 ya Danieli, Danieli anafunuliwa juu ya wanyama.
kapitel i Daniels bog, der bliver han åbenbaret om dyret.
Tusomee kwanza mahali hapo.
Lad os læse det sted der.
Soma tu sura ya 7 verse ya 7 hadi 8 tu.
Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 7 na haya yake ya 7 hadi 8. Biblia neno la Mungu linasema hivi, Daniel chapitre 7 du 7e au 8e verset. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ndio.
8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Kondolewa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Kikinena makufuru.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Der står sådan her, Daniels bog, kapitel 7, vers 7.
Soma sura ya 13 verse ya kwanza hadi 4 ya Ufunuo.
13 verse ya kwanza ya Ufunuo, Biblia neno la Mungu linasema hivi: Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Hadi 4.
Amen.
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 Unaona mnyama huyo wa kwanza katika Ufunuo na mnyama wa nne katika Danieli.
I her kan vi se i, hvad er det? I Daniels bog, sorry. Daniels bog, 7, vers 7, 8, og Johannes åbenbaring 13, vers 1. Der er en sammenligning af de fjerde dyr i Daniels bog. Det er det samme, står det også, som er det første dyr i åbenbaringen.
Na huyo mnyama
Og det uhyre
katika Danieli ule mnyama wa nne aliwakilisha serikali ya Rumi.
I Daniels bog, det hentyder til Romerriget.
Tunasema kila serikali na mnyama anayemwakilisha, si ndio?
Vi ser, at enhver regering har dens dyr, nationaldyr.
Kwa hiyo mnyama yule mwenye pembe 10
Det vil sige, det uhyre, der havde 10 horn på sig,
na kunena maneno ya makufuru
og tale på, hvad er det, ordet, det hentyder til Romerriget.
aliwakilisha serikali ya Rumi. Aliwakilisha serikali ya Rumi.
Det hentyder til Romerriget.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Og må Gud må hjælpe os.
Na serikali ya Rumi kwa wakati ule wa zamani ilitawala pamoja na serikali 10, pamoja na utawala zingine 10
Og Romerriget, på det tidspunkt der i fortiden, den regerer sammen med andre 10 regeringer, hvor de regerer sammen.
zikitawala pamoja. Ndizo zile pembe 10
Og de symboliserer de 10 horn,
zilizokuwa juu ya vichwa vya ule mnyama.
der var på det dyr der, uhyre der.
Hiyo hatutasoma,
Der læser vi ikke mere.
lakini unaweza kusoma Danieli, unaweza kusomea hata nyumbani Danieli 22 hadi 25.
Men derhjemme kan du læse,
Danieli sura yake ya 7 22 hadi 25.
du kan læse derhjemme Daniels bog, kapitel 7, vers 22 til og med 25.
Na tunasema ya kwamba mnyama huyo anawakilisha serikali ya Rumi.
Vi siger, at det uhyre der, det hentyder til Romerriget.
Ngoja tusome katika Ufunuo tusikie uhakika wa maandiko kama ni kweli inaweza kuwa ni serikali ya Rumi.
For lad os så læse i åbenbarelsen om det egentlig rigtigt, at det var Romerriget.
Tusomee Ufunuo wa Yohana
Vi læser Johannes åbenbaring,
sura yake ya 17 na verse yake ya 9 hadi 12.
kapitel 17, vers 9 til og med 12.
Hapo kuna neno ambalo Yohana analisema ni neno la akili.
Her siger Johannes, udtaler sig virkelig klogt.
Kwa hiyo tulisikilize kwa akili.
Lad os høre godt efter.
Maana wakati ule Yohana alikuwa katika serikali ya Kirumi na ilikuwa serikali mbaya.
Fordi på det tidspunkt, der var Johannes i Romerriget, og de var virkelig dårlig regering.
Maneno mengine aliyafunuliwa wazi, lakini akayasema kwa akili, kwa sababu watu wana akili watatambua.
Fordi han blev åbenbaret nogle ting, men han skrev dem så skjult, at dem, der har visdom, forstår det.
Soma mwana wa Mungu.
Ufunuo wa Yohana 17 9 hadi 12.
Kend dig det.
Yes.
17, chapitre 17 verset 9 au 10e verset ya Apocalypse. Biblia neno la Mungu linasema hivi: hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Yeah.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. 11. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayupo, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. 12.
Yes.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Yeah. Yeah.
Amen.
Amen. Bwana atusaidie sana.
Gud må hjælpe os. Vi læser på dansk også.
Ni wakati mgumu wana wa Mungu.
Johannes åbenbaring 17, 9-12. Der står sådan her. Her gælder det at have visdom.
Biblia.
De syv hoveder symboliserer de syv høje, som kvinder sidder på. Det viser også de syv konger. Fem er faldet, en regerer endnu, og den sidste er endnu ikke kommet. Når han kommer, vil han have kun magt i korte tid. Selv uhyre, som var engang og ikke er nu, symboliserer en konge nummer 8. Og samme er der som de syv, men også den konge vil gå undergang i møde. De 10 horn symboliserer 10 fyrster, som ikke har noget at regere over, men i kort periode vil få lov at regere sammen med uhyre. Amen.
Amen. Sijui kama wakati tunasoma hapo tunasikia sura fulani au labda mpaka tuifungue hiyo sura ndipo tuone kabisa kama ni serikali ya Rumi.
Jeg tror ikke, om når vi læser det her, kan man måske have et billede for sig, eller skal vi gå og afkode det?
Kwa sababu ni mambo ya unabii, ni lazima tufungue.
Fordi det var profetisk ord, så skal vi afkode det.
Biblia inasema pale ya kwamba vile vichwa saba alivyoviona Yohana ni milima saba anayokalia yule mwanamke.
Og Bibelen den siger her, at de syv hoveder, som Johannes han så, at det er de syv høje, hvor syv kvinder sidder på.
Anaanza kusema kwanza, hapo ndipo kwenye akili itumike.
Og jeg starter, det her gælder de visdom.
Der begyndelse.
Na mji wa Rumi ni mji ambao una milima saba.
Og ud fra Romerriget, i Roma, der er der syv bjerge.
Kwa sababu watu wafahamu ya kwamba yule mnyama ambaye alimzungumzia na aliyemuona ni serikali ya Rumi na ni mji wa Rumi,
For at mennesker kunne tegne genkende, at de dyr, han så, de var Romerriget.
mwenye vichwa saba, yule mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10, akasema ya kwamba ni milima saba anayokalia yule mwanamke.
Der er en uhyre med syv hoveder, og der er 10 horn. Han refererer det til de syv bjerge, hvor den kvinde sidder på.
Watu watakaposikia vile wataona ya kwamba utawala ambao unawatawala uko juu ya milima mingapi? Milima saba.
For nogen når har visdom og forståelse, så genkender den regering, som regerer over dem.
Na mara moja akili inafanya nini?
De har syv bjerge i livet.
Inafunguka.
Og man kunne have visdom og have opklaret det.
Maana Yohana alishindwa kuonyesha kusema pale moja kwa moja kwa sababu ya serikali.